Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife, iliyoandikwa na mtunzi Heri Mpili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 8. Kujuze tu kwamba tuko katika sehemu ya tano hapa YouTube, lakini kwenye application ya SMX app tumefika katika sehemu za mbele zaidi. Unaweza kupakua application hii halafu kaenjoy simulizi hii nzuri inaitwa Bora Nife iliyoandikwa na mtunzi Heri Mpili. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya nne tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Ramsey alijitoa kabisa kutoka kwenye mawazo ya wenzake kwamba wanagawana wale warembo wa pale chuo. Yeye alisema kwamba hawezi kabisa kujiingiza kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa anahitaji kusoma zaidi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya tano ya simulizi hii nzuri inaitwa Bora Nife. Kumbuka kwamba hii ni story ambayo tunaipata kwa nyuma ili kujua ilikuwaje Jimmy pamoja na Ramsey wakashia mwanamke mmoja ambaye ni Lydia. Karibu sana katika sehemu hii ya tano. Siku zilizidi kwenda mbele taratibu na kuweka heka za chuo zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Siku moja majira ya mchana, mara baada ya kupumzika kwa kipindi, Paula alikuwa na Lydia maeneo ya kafeteria ambapo hawa waliamua kuagiza vyakula na vinywaji na huko alikuwa anasindikizwa na stori mbalimbali. Wakati wanaendelea kula, ghafla alitokea mtu ambaye huyu alimfanya Lydia na Paula kuwa na ari tofauti. Paula alionekana kufurahia mno mara baada ya kumwona mtu huyo, lakini mambo yalikuwa ni tofauti kabisa kwa Lydia ambaye huyu alionekana kutofurahishwa kabisa na ujio wa mtu yule katika eneo hilo. Ehe, bora nilivyokuwa na Shem Chris. Najua nitakula kuku muda huu hapa. Ah, wewe tena. Hebu agizeni chochote, mimi nipo hapa na nitalipia. Kijana ambaye alikuja pale alikuwa anafahamika kama Chris. Chris alikuwa ni mwanachuo wa mwaka wa pili na pia alikuwa ni miongoni mwa wanachuo ambao hao walikuwa na pesa zao binafsi. Warembo wengi walikuwa wanatamani sana kuwa kwenye mahusiano na Chris, japo mambo yalikuwa ni tofauti sana kwa mwanadada Lydia tu. Lydia pekee ndiye aliyekuwa na utesa moyo wa Chris ambaye takriban mwaka mmoja alikuwa anakataa kuwa kwenye mahusiano na Chris. Mara baada ya Chris kutoa idhini ya Paula na Lydia kwamba waagize chochote ambacho walikuwa wanahitaji, haraka haraka pale pale mhudumu aliitwa. Haya jamani, na wasikilizeni nyie tu, niwahudumie nini? Mimi naomba niletee kuku nusu. Paula alijibu vile na alikuwa anamtazama mhudumu. Na wewe hapo dada, nikuletee nini? Mhudumu akamuuliza vile Lydia ambaye alikuwa anaonekana yuko busy tu na simu yake. Hapana, mimi nimeshashiba tayari kwa sasa, sihitaji chochote kile. Lydia alimjibu vile mhudumu na kisha akaendelea kubonyeza simu yake tu. Na wewe kaka, nikuhudumie kitu gani? Mhudumu alimuuliza vile Chris. Mimi naomba nipatie juisi ya ukwaju tu. Chris alijibu vile na kisha akavuta kiti na kuanza kumtazama tu Lydia. Mhudumu alienda kuchukua zaga ambazo alikuwa ameagizwa na kisha akazipeleka pale mezani. Hivi Lydia, mbona hutaki kabisa kunijibu meseji zangu kila siku jamani? Hivi Chris, unataka nikujibu kitu gani cha zaidi? Nilishakwambia kwamba mimi sihitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe. Mbona uchoki kabisa kunifuatilia lakini? Yaani Lydia, unakuwa kama mtoto mdogo kabisa jamani. Sasa hiyo ndio sababu ya kukufanya ushindwe kujibu meseji zake jamani? Paula alidakia vile na kumuuliza Lydia kwa ukali. Sasa nikimjibu nadhani ataniambia kitu gani zaidi ya maneno yake yale yale ya kila siku. Kwanza ngoja niwaache mimi, maana na kazi nyingi tu za kwenda kufanya hosteli. Kwaherini. We Lydia. Lydia. Paula alijaribu sana kumwita Lydia lakini Lydia hakurudi wala kutazama nyuma. Usijali kabisa shemeji, nitakusaidia kwa namna yote ile mpaka utampata Lydia. Tatizo ni kwamba Lydia alishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo hakujua kabisa anahusiana na nini, na mwisho wa siku alisalitiwa na mpenzi wake. Kwa hivyo ndio sababu anayofanya anachukia sana mapenzi, kwa sababu anaamini kwamba hakuna mwanamume mwenye mapenzi ya kweli, na ndio maana hataki kabisa stress kwa sasa hivi. Da. Lakini Shimo, nakuomba sana ujitahidi bwana kwa namna yote ile kusudi nimpate tu Lydia. Yaani nampenda sana rafiki yako huyu, hata sijitambui. Basi kama ni hivyo tu, na mimi naomba unisaidie kitu Chris. Wala usijali, niambie tu ni kitu gani nitakusaidia. Naomba unisaidie basi kunirudishia Arvin wangu. Najua wewe ni rafiki yake mkubwa tu, kwa hivyo atakuelewa, maana mnapeana ushauri kila siku. Yaani Shimo, ukiweza hilo tu basi nitakuletea Lydia mpaka chumbani kwako kabisa. Kwa hilo tu basi usijali, mimi nitalimaliza hilo vizuri tu. Yaani Arvin naye anajifanya maskini jeuri. Da, ndio hivyo Shem, yani umaarufu wake hapa chuoni ndio unamfanya ni dharau kabisa mimi.
Na wakati mimi nimemsaidia vitu vingi sana mpaka kufikia hatua kama hii. Hilo niachie mimi kabisa, nitalimaliza shemeji. Chris pamoja na Paula waliendelea tu kula na walikuwa wanapiga story ambazo zilikuwa zinahusu mahusiano yao. Watu wawili walikuwa wanateswa na stress za mapenzi. Chris alikuwa anateswa na Lydia na huko Paula naye alikuwa anateseka kwenye penzi la Arvin. Arvin ni nani? Arvin alikuwa ni mwanachuo mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Arvin alikuwa anasomea shahada ya utangazaji pamoja na mawasiliano. Lakini mbali na hayo, Arvin alikuwa ni mwimbaji mzuri sana wa muziki ambao walifanikiwa kuteka hisia za wanachuo wengi. Kwa hivyo akajizolea umaarufu mkubwa sana pale chuoni. Hakukuwa na mwanachuo hata mmoja ambaye alikuwa hamfahamu Arvin kutokana na uwezo wake mkubwa sana kwenye kuimba. Japo hakuzaliwa kwenye familia iliyokuwa na pesa, lakini kipaji chake kilimsaidia sana kutoka kimapenzi na mwanadada maarufu ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Paula. Mara nyingi Paula alikuwa anamsaidia sana Arvin kipesa, na kwa sababu alikuwa anampenda sana kijana huyo, kwa hivyo alikuwa haoni hasara kumpatia pesa tu. Lakini sasa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo jina la Arvin lilivyokuwa linazidi kuwa gumzo pale chuoni. Warembo wengi walikuwa wanatamani sana kupata umaarufu kwa kutoka kimapenzi na Arvin. Hapo ndipo kizaizai kilipoanza kwenye penzi la Arvin pamoja na Paula, kwani Alvin alikuwa anatoa huduma kwa wote ambao walikuwa wanataka huduma yake. Tukio hilo likamfanya apunguze upendo kwa Paula wake, na mwisho wa siku akaamua kumpotezea kabisa. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, mapenzi yalikuwa yanazidi kumtesa sana mwanadada Paula. Licha kwamba alikuwa ni maarufu sana, lakini alikuwa amekutana na maskini jeuri Arvin ambaye huyo alikuwa anahongwa pesa na warembo kutokana na kipaji chake kikubwa sana kwenye kuimba. Katika kipindi chote cha upweke wa Paula, pembeni kulikuwa na Ramsey ambaye huyu alikuwa anatumia muda wake mwingi sana kupiga na stori za kumfariji. Paula aliamua kumwambia kila kitu Ramsey kwa sababu sasa walikuwa wameshakuwa marafiki wakubwa mno. Japo ilikuwa inauma sana, lakini Ramsey alishazoea kumpatia moyo Paula kwamba awe na subira, ipo siku Arvin atarudi kwenye himaya yake. Upande wa pili mambo yalishakuwa makubwa kwa wanazengo. Utamwambia nini Queen kwa Abdi na akakuelewa? Utamwambia, unaambiwa kwamba penzi lao lilikuwa baiskeli kama bomba la mbele tu, ni mabusu mpaka watu tulikuwa tunaona wivu. Sasa kwa mrembo Precious naye unaambiwa Kanyinza alivurugwa zaidi ya Sinula. Utamwambia kitu gani juu ya Precious akakuelewa? My Precious, tambua kwamba mimi ni wako tu na kuruhusu hata unichune. Kweli mpenzi, pia nakupenda sana Precious wangu. Natumaini kwamba utakuwa mke bora kabisa hapo baadaye. Nashukuru sana mpenzi, lakini nitakuwa na kuchuna kidogo kidogo, maana hata mimi nakupenda. Sawa, lakini mimi nimeshika makali. Mpini wa kisu unao wewe Precious wangu. Sawa, lakini naomba nikuulize kitu Mai. Hauna haja hata ya kuomba, wewe niulize tu nitakupatia majibu. Sawa, ni hivi yani, mimi na masomo ni kipi ambacho nakipenda zaidi? Hebu acha kujifananisha na vitu vya kijingajinga mpenzi wangu. Yaani hata mtu akisema kwamba nikuue wewe alafu nipatie Ferrari na Lamborghini tatu, basi nitamua yeye kwanza na kisha hayo magari ya kifahari ndio nikuletee wewe. Jamani, yani dia uko na vituko kweli wewe. Kwa hivyo masomo ni vitu vya kijingajinga eh? Hayo yalikuwa ni baadhi ya maongezi kati ya Kanyinza pamoja na mpenzi wake Precious. Kwa hakika mahaba yalikuwa na mazito mno. Lakini sasa upande wa Dick na mrembo Lydia mambo yalishakuwa vijimambo. Penzi lilikuwa limemchachia Dick anilisha kutumia maneno ya kila rangi. Lakini Lydia hakuwa mwepesi kabisa kama ambavyo Dick alikuwa amefikiria. Swala hilo lilikuwa ni kama mkosi umemkuta peke yake, kwa sababu wenzake wote walikuwa wameshafanikiwa kuwapata warembo waliokuwa wamekusudia. Lakini yote kwa yote, Dick hakutaka kabisa kukata tamaa. Aliendelea kumsumbua tu Lydia kila siku, lakini pia katika harakati za kukwepa aibu mbele ya marafiki zake aliwadanganya kwamba Lydia alikuwa ni mpenzi wake tayari, na kumbe sio kweli. Hata wazee wa zamani walishasemaga kwamba kazi na dawa. Ndivyo ilivyokuwa kwa vijana wale ambao hawa waliamua kugawana wachumba kwa lengo la kutekeleza ndoa nzuri za baadaye, maana kuna maisha baada ya kusoma. Ikawa ni hivi sasa, Kanyinza na Precious, Abdi alikuwa na Queen, Dick alikuwa na Lydia, Ramsey alikuwa na Paula. Kila mtu alikuwa anaendelea kupambania nafasi yake, japo Ramsey aliwaeleza wenzake wazi kabisa kwamba Paula hakuwa ni mpenzi wake, alikuwa ni rafiki yake tu na hawawezi kabisa kuwa wapenzi. Lakini pia Ramsey aliwakumbusha na kuwasisitiza wenzake kwamba wakumbuke dhamira kweli wapeleka pale chuo kwamba ni kusoma, kwani vingine vilikuwa ni vitu vya ziada tu. Uzuri ni kwamba wale wanazengo wote walikuwa wanazingatia sana ratiba za masomo.
Licha kwamba walikuwa kwenye mahaba mazito, lakini bado masomo yaliwakasa na kichwani. Katika chuo kikuu cha afya Muhimbili ambapo kulikuwa na mtaalamu Jimmy pamoja na mchumba wake Evadia, mambo yalikwenda vizuri kabisa kama vile ambavyo wao walikuwa wanataka yaende. Jimmy pamoja na Evadia waliapa masomo kipaumbele bila kusahau swala lao la mahaba. Mara ya mwisho walikuwa wanasisitiziana kuhusu kusoma, lakini pia penzi lao lilikuwa imara na maradufu kweli kweli. Wikendi nyingi walizitumia pamoja kujivinjari na kupeana malavidavi ya kiutu uzima. Lakini sasa siri ya wao kusoma chuo kimoja hatimaye haikuwa tena siri, bali ilikuwa ni sirini. Hii ilitokana na upelelezi mkubwa ambao ulifanywa na Mr. Chanzi ambaye alikuwa ni babake mzazi na Jimmy. Upelelezi ule ulichukua takriban miezi miwili kukamilika tangu Jimmy na Evadia waliporipoti pale chuoni, na hatimaye alijua kabisa kwamba kumbe mtoto wake Jimmy alikuwa anasoma chuo kimoja na Evadia. Mlio wa simu ya mezani ya Mr. Chanzi ambaye alikuwa nyumbani kwake siku ile ya Jumapili ulisikika. Ilikuwa ni mara baada ya simu kuita. Haikuchukua muda mrefu Mr. Chanzi kupokea simu ile. Yes, naambia kijana wangu. What? Wanasema kweli? Kwa hivyo umewaona kabisa wakiwa pamoja kwa macho yako yote mawili? Na unasema kwamba ni maeneo ya chuo? Oh shit. Basi kama uliwapiga picha nitumie kwenye email yangu sasa hivi nizione. Ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa Mr. Chanzi mara baada ya kuambiwa na mpelelezi wake kwamba kijana wake Jimmy alikuwa anasoma chuo kimoja na mtoto wa adui yake, na mbaya zaidi bado alikuwa anaonekana kuwa pamoja kimahaba zaidi. Picha ambazo Mr. Charles alikuwa ametumiwa na mpelelezi wake zilimvuruga sana akili, na kwa majibu ya haraka haraka alifahamu kabisa kwamba Jimmy na Evadia wamekuwa kama wanandoa tayari, na kuna muda alikuwa anahisi labda wanakaa chumba kimoja huko hosteli. Haraka haraka alisogeza simu yake ya mezani na kisha alianza kuingiza namba za simu za mtu kwa ajili ya kumpigia, na huku alikuwa anakuna kichwa chake kwa hasira kweli kweli. Upande wa pili Jimmy alikuwa na Evadia maeneo ya posta wakiwa matembezi, maana ilikuwa ni siku ya Jumapili ambayo hii wanachuo na wafanyakazi wengi huwa wanakuwa wanapumzika. Walitembelea sehemu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinavutia kama vile kwenye kucheza magemu na sehemu nyingine. Alafu dia, unajua kwamba una tabia mbaya sana eh? Nimefanya kitu gani tena jamani? Wewe ulisema kwamba weekend hiyo tutaenda kwa Ramsey, mbona umegairisha ghafla sasa? Ni kweli kabisa nilizungumza hivyo, lakini jana Ramsey akaniambia kwamba leo anaenda Manzese kumwona mama yake. So unajua ile ni last born ya mtoto wa mwisho kuzaliwa eh? Ndio maana napendaga sana kuwa karibu na mama yake. Na okay sawa, lakini nimeona maajabu kweli kweli kwa Ramsey. Maajabu gani ambayo umeyaona? Yaani Ramsey ambaye namjua mimi hawezi kukaa single muda mrefu. Yaani mpaka sasa siamini kabisa kama yuko single, wakati kule UDSM kuna warembo wengi tu. Ya mtu akiamua unajua kwamba naweza tu. Ramsey ameamua kuwa mbali na mapenzi maana ameumizwa sana na yuko nyuma sana, ndio maana kwa sasa yuko single na wale marafiki zake wote wana mademu zao kule chuo. Wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, ghafla simu ya Jimmy ilianza kuita. Jimmy alitoa simu yake mfukoni na kisha aliangalia jina la mpigaji alikuwa ni nani. Aligundua kwamba ilikuwa ni namba ya simu ya mezani ya nyumbani kwao. Kwa hivyo alihisi labda mpigaji atakuwa ni mama yake. Haraka haraka Jimmy alipokea simu ile na kisha kuitega masikioni. Jimmy, naam baba, na kwamba uje hapa nyumbani haraka iwezekanavyo. Baba, lazima iwe leo au? Hebu acha kuuliza maswali ya kijinga wewe. Namaanisha kwamba sasa hivi nakuhitaji hapa nyumbani. Sawa baba, nakuja. Simu ile ilikatwa na Mr. Chanzi. Kwa namna moja ama nyingine, Jimmy alikuwa ameshafahamu kwamba kuna tatizo limejitokeza kati yake na baba yake, maana alikuwa anamjua vizuri tu mzee wake. Hapo sasa kichwa cha Jimmy kilianza kuwa cha moto kweli kweli. Dia, mbona sasa unawaza hivyo? Nani amekupigia simu? Ni mzee ndo amenipigia simu. Kwani amekwambia kitu gani? Anataka niende nyumbani sasa hivi hapa. Sasa hilo tu ndo linakufanya uwe na mawazo hivyo jamani mpenzi? Hebu tuivunje hii auti yetu ya leo. Wewe nenda kwenu, labda kuna kitu cha umuhimu sana unaitiwa. Na mimi nitarudi zangu hosteli nikapige pasi nguo zangu, alafu ukiwahi kurudi mapema utanipigia simu kusudi tuwe pamoja usiku wa leo. Maana nimekumisi sana lazizi wangu. Basi sawa, ngoja nifanye hivyo. Hata mimi nimekumisi pia mpenzi. Si unajua tena kila wiki zamu yangu inakuwaga Jumapili tu. Hata nikichelewa kurudi lazima tufanye tu leo. Si unajua kwako ndo najiliwaza pindi akili inapokuwa imechoka. Hebu muone kwanza. Kichwa kibaya. Mayawai sasa tusiongee sana. Jimmy alimwaga Evadia wake na kisha alipanda bajaji ambayo ilimpeleka moja kwa moja nyumbani kwao, Na mara baada ya kushuka kwenye bajaji akaelekea ndani moja kwa moja mpaka ndani ambako huko aliwakuta wazazi wake wote walikuwa wamekunja nyuso zao kwa hasira tu. Jimmy alianza kuwasalimia wazazi wake kusudi aweze kuuliza ni kitu gani kilikuwa kimejiri, maana alikuwa ameshaona kuna dalili ya uwepo wa ibilisi mle ndani. Lakini sasa kabla Jimmy hajajibiwa salamu yake, alipokea kofi moja takatifu kutoka kwa mzee wake, Mzee Chazi. We mtoto unanidanganya mimi kila siku, si ndio? Hapo Jimmy alibaki akiwa ameshika shavu tu kutokana na maumivu ya kofi hilo. Kwa kiume zaidi Jimmy akajikaza na kumuuliza mzee wake ni kosa gani ambalo alikuwa amelifanya. Kwani baba, mimi nimekudanganya kitu gani? Wewe ulisema kwamba yule binti usome naye chuo kimoja wewe au? Sasa babangu, kwani kuna kosa gani kusoma chuo kimoja na yule binti? Kila mtu anasomea fani yake baba, na pia kila mtu anaishi maisha yake pale chuo. Sasa ni kwa nini unaendeleza mahusiano na yule msichana wakati sisi tulishakupiga marufuku mara nyingi tu? Mara ngapi nimeshakuonya mimi kuhusu yule mwanamke? Lakini baba, mbona mimi sina mahusiano naye? Nilishaachana naye tangu kipindi kile baba, muda mrefu tu. Naona sasa unazidi kuniletea maagizo yako, si ndio? Unasema hauna ukaribu naye, si ndio? Ndio baba, mimi sina kabisa ukaribu naye. Haya, niambie hizi picha ni za nani na mlipiga wapi? Jimmy alishtuka sana mara baada ya kuona picha za matukio mbalimbali aliyokuwa anayafanya na Evadia kuanzia chuoni mpaka mtaani. Hapo sasa mambo yalikuwa yameshakuwa makubwa. Ina maana kwamba mlikubaliana mkasome chuo kimoja ili muishi kama mke na mume, si ndio? Sio hivyo babangu. Tatizo ni ndoto zetu zilifanana baba. Yeye alikuwa anataka kusomea shahada ya uuguzi na mimi nilikuwa nataka kusomea shahada ya utabibu. Ndio maana tumejikuta tunasoma kwenye chuo kimoja cha Muhimbili. Sasa naomba nisikilize kwa makini wa mtoto. Chagua kimoja kati ya kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kusoma ama kuharibu ndoto za yule mpumbavu wako yule. Sija elewa baba, unamaanisha kitu gani unaposema kwamba kuharibu ndoto za huyo msichana? Hujui unachomaanisha, si ndio? Okay, ni hivi. Kwa ajili ya kulinda shahada ya yule msichana ambaye unasema kwamba unampenda, basi lazima wewe ukasome nje ya nchi hii. Na kama utaamua kubaki pale Muhimbili, basi safari ya masomo ya yule msichana itakuwa imeishia mwaka wa kwanza tu. Nitatumia nguvu pamoja na pesa zangu zote ambazo niko nazo kuhakikisha anafeli mitihani yote. Lakini baba, kwa nini unaamua kufanya hivyo? Kwani lengo lako baba ni lipi hasa? Lengo langu ni wewe kuwa mbali na yule mwanamke. Ni hivyo tu, chaguo ni lako. Sawa, muda wote tiketi inakuwa tayari, ama baki uendelee kusoma hapa ili yule aachishwe shule. Lakini baba, kwani yule msichana amekukosea kitu gani mpaka unataka kumharibia ndoto zake kama hivi? Haupaswi kujua chochote ambacho yalinikosea mimi, lakini zingatia haya ambayo niliyokuambia. Ni lazima kimoja kitokee. Kama kweli unapenda ndoto za mwanamke unampenda zitimie, basi ni lazima ukubali kwenda kusoma nje ya nchi. Lakini baba, huoni kama nitakuwa najiumbisha mwenyewe? Maana hapa nimeshauanza mwaka vizuri kabisa. Sasa ni kwa nini nikaanze upya kabisa nchi za nje? Hivi je, unajua kwamba tangu mwanzo umeendelea kuwa nafikiria sana kwa kupeleka Marekani ukasome shahada yako ya udaktari? Swala la wewe kusoma hapa nchini lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo nimelifanya, na pia mama yako ndio alitaka ubaki hapa kusoma nchini. Basi baba yangu na mama, naomba mniache nimalize hapa nchini shahada yangu ya udaktari, na mara baada ya hapo nitaenda huko Marekani kusomea shahada ya umahiri, masters ya daktari. We mtoto, nakwambia sikiliza, kwa ukaribu ulionao na yule msichana, siwezi nikakuacha usome hapa nchini hata mara moja. Yaani utake usitake, lazima utaondoka tu. Baba, mimi siwezi kwenda popote pale, na kama utamharibia yule msichana, basi hata mimi nitaachana na masomo na hapa kwako nitahama kabisa. Aha. Kwa hivyo kumbe unajifanya umekuwa sasa hivi, eh? Unahisi ukiacha chuo utakuwa umenikomoa mimi? Mimi nakutekelezea njia ya mafanikio yako katika maisha yako wewe mwenyewe. Hizi mali zote unazoziona humo ndani ni zangu mimi pamoja na mama yako tu. Huwezi kuhusu hata mara moja. Tafuta zako mshenzi wewe. Najua kwamba sio mali zangu, lakini nitabaki hapa hapa Bongo, wala siendi popote pale baba. Sawa kijana, naona tusibishane sana, lakini najua utanitafuta tu kwa yali yako na kuniulizia tiketi ya kwenda Marekani iko wapi. Sawa eh? Haya mtoto mzuri, nenda hosteli sasa, maana muda wako sio rafiki. Maneno ya babake na Jimmy Mr. Chanzi yalimvuruga sana Jimmy. Kichwa chote kiliwaka moto muda ule. Moja kwa moja Jimmy alijua kwamba mzee wake alikuwa amemaanisha sana kuzungumza vile, maana alikuwa anaga utani kabisa mzee Chanzi. Yaani kila ambacho anasema basi ni lazima kitatimia. Kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo, mtaalamu Jimmy akaamua kuondoka pale kwao pasipo hata kumwaga baba yake wala mama yake na kurudi chuo.
Majira ya usiku wa saa 4 Jimmy alikuwa kitandani pamoja na Evadia. Walikuwa wamelala tu katika chumba cha Jimmy. Kwa hakika siku hiyo Jimmy alionekana kutokuwa sawa kabisa kimwili na kiakili, kwa sababu kile ambacho huwa wanakifanyaga pindi wanapokuwa katika eneo kama hilo kwa nyakati zile kilishindwa kabisa kufanyika siku ile. Baby, mbona hauko sawa kabisa siku ya leo? Kuna tatizo gani ambalo limetokea huko kwenu? Da. Lakini ni kawaida tu, wala usijali, nitakuwa sawa. Niambie basi mpenzi wangu, mbona hunishirikishe kwenye matatizo yako kusudi nikusaidie hata kwa ushauri tu? Maana mimi ndio mtu wako wa karibu, pia ni mkeo mimi. Usijali baby, ni migogoro tu ya kifamilia na imetokea kati ya baba na mama, ndio maana niliitwa nyumbani mara moja. Pole sana baba, lakini hiyo ni migogoro ya wanandoa, kwa hivyo isikupasue kichwa, maana wanandoa ni kama Waarabu wa Pemba, wanajuana kwa viremba wenyewe. Utakuta leo wanagombana, kesho wanachekiana. Hebu achana nayo mawazo, sogea hapa basi. Evodia alimvuta Jimmy na kisha akaanza kumliwaza kiaina. Ukweli ni kwamba Jimmy aliamua kumchanganya Evadia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimejiri kule nyumbani kwao. Jimmy hakutaka kabisa kumpatia stress baby mama wake, na pia alijua kabisa endapo angemwambia ukweli basi inawezekana kuna vitu vingevurugika zaidi kwenye penzi lao. Hasa hakutaka kabisa Evadia ajenge chuki na Mr. Chanzi ambaye ni kama baba mkwe wake mtarajiwa. Ili kuficha kile ambacho kilichopo katika moyo wake, Jimmy aliamua kujikaza kiume, akaforce kuzirudisha hisia zake kwa Evadia wake, na hatimaye mambo yalijipa. Show za kibabe zikachukua nafasi. Wapenda nao walifanya yao pale kitandani, lakini sasa kutokana na kuwa na mawazo vichwani mwao wakajisahau kabisa, na hatimaye wakacheza rafu ndani ya eneo la hatari. Siku iliyofuata Mr. Chanzi ndani ya gari la kifahari alienda katika chuo cha afya cha Muhimbili ambako mwanaye Jimmy alikuwa anasoma. Safari ya Mr. Chanzi iliisha katika ofisi ya wakufunzi wa chuo, yani lectures. Walizungumza mengi sana kwa sababu Mr. Chanzi alikuwa ni miongoni mwa watu maarufu sana na waliokuwa wanajulikana zaidi Tanzania. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na wakufunzi, aliamua kuelekea mahali ambako aliegesha gari lake. Sasa ile kufika tu alikutana uso kwa uso na mwanaye Jimmy. Na kumbe Jimmy alikuwa ameliona gari la baba yake likiwa limepaki pale chuoni kwa muda mrefu tu. Swala hilo likamfanya apate wasiwasi mkubwa sana, kwani baba yake hakuwa na kawaida ya kuja pale chuoni kwao hata mara moja. Hapo ndipo alipoamua kukaa kwenye ile eneo kwa lengo la kumsubiri mzee wake ili ajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemleta pale chuo. Na kweli haikuchukua muda mrefu ndipo Mr. Charles alitoka mbele ya Jimmy. Baba vipi, mbona uko hapa tena? Hiyo ndio salamu siku hizi eti? Samahani baba, shikamoo. Maraba. Umekuja kufanya kitu gani hapa baba chuo? Haupaswi kujua mwanangu. Kama umeishiwa pesa za matumizi niambie tu, maana naenda benki sasa hivi hapa. Pesa ya matumizi ipo baba. Nataka kujua kilicholeta hapa chuo ni kitu gani? Kilichonileta utakijua mara baada ya kutoka kwa matokeo ya mitihani yenu ya muhula wa kwanza. Masomo mema mwanangu. Ala. Mr. Chanzi aliamua kupanda gari lake na kisha kuondoka zake. Jimmy alianza kuteseka upya. Alikuwa ameshajua mchongo mzima ambao mzee wake, yani baba yake, alikuwa amekuja kuhusuka pale chuoni. Mwanaume aliishiwa nguvu kabisa na kujikuta akiwa anakaa chini bila kutaka. Akiwa pale chini, Jimmy alitumia takriban dakika 5 kuanza tu zile kauli za baba yake. Kilichonileta utakijua mara baada ya kutoka kwa matokeo ya mitihani yenu ya muhula wa kwanza. Maneno hayo ambayo yalitamkwa na Mr. Chanzi, yani baba yake na Jimmy, yakajirudia mara kwa mara kichwani mwa Jimmy. Mwanaume alimuonea huruma sana mpenzi wake Evadia ambaye siku zote alikuwa anawaza kusoma kwa bidii ili atimize ndoto zake yeye pamoja na wazazi wake. Mara baada ya kuwaza sana, Jimmy aliamua kuondoka zake na kuelekea hosteli ambako huko alikuwa anaishi. Hakuwa na hamu kabisa ya kuingia darasani siku ile, badala yake aliamua kwenda kulala tu hosteli. Ilipita wiki moja tangu tukio la Mr. Chanzi kwenda kule chuoni alipokuwa anasoma mwanae. Wiki nzima Jimmy alikuwa anaendelea tu kuteseka kuhusiana na tukio hilo. Yalikuwa ni majira ya saa 11 jioni ambapo wapenda nao Jimmy pamoja na Evadia waliamua kutumia muda ule kujisomea wakiwa wamekaa kwenye moja kati ya kibweta ambacho hiki kipo katika maeneo ya chuoni kwao. Kila mtu alikuwa anaonekana kuwa busy tu na kitabu chake kwa wakati ule. Wakati wanaendelea tu kusoma, Jimmy alijikuta akiwa anaanza kumtazama Evadia mithili ya kwamba alikuwa anataka kumwambia kitu, lakini nafsi yake ilikuwa na sita kumwambia. Kwa kuwa Jimmy alikuwa anamtazama sana Evadia, tukio hilo lilimfanya Evadia aweze kugundua hali ya Jimmy kwamba alikuwa na jambo hivi. Baby, vipi, uko sawa? Mimi Ndio, niko sawa kabisa. Mbona siku hizi sikuelewi kabisa mpenzi wangu Jimmy? Umekuwa ni kama mtu mwenye mawazo mengi kichwani. Kuna muda pia nahisi kama kuna kitu nataka kuniambia lakini unasita hivi. Ni nini shida baba? Hapana, hakuna shida yoyote. Lakini kuna muda wanawaza sana juu ya uzuri wako tu mpenzi. Kwamba uzuri wangu umefanyaje Jimmy? Uzuri wako unanichanganya sana Evadia. Yaani kila nikikutazama huwa nakuona mpya kabisa mpenzi wangu. Hofu yangu ni kuja kuibiwa tu na wazee wa mji, si unajua tena. Kuna muda huwa natamani nikuoe kabisa kusudi hofu ambayo niko nayo iniishe kabisa. Jamani. Inakwamba siku zote unaozaga hivyo tu. Punguza wivu mume wangu jamani, mimi ni wako daima na milele. Haijalishi wazazi watatupinga vipi, lakini nitabaki kuwa na wewe tu. Kuja tumalize masomo tupate kazi kisha tuoane kabisa mpenzi. Evadia mpenzi wangu, niambie babangu na kusikiliza. Hivi una ndoto gani kuhusiana na maisha yako ya baadaye? Kwanza kabisa na ndoto ya kuhitimu shahada yangu ya uuguzi na kisha nije kuwa nguvu kazi ya taifa kwa kuisaidia serikali kuhakikisha tunalinda afya za Watanzania na kuokoa maisha ya wagonjwa, na haijalishi kama nitakuwa mtumishi wa serikali ama itakuwa ni shirika binafsi. Wow. Ni vizuri sana ehe. Niambie ndoto yako ya pili ni ipi? Ndoto yangu ya pili ni kuja kuwa mlezi na mama bora wa watoto wako wewe. Oh, nilijua tu kwamba lazima utasema hivyo maana huo ndio umekuwa wimbo wako wa kila siku. Sasa je, na tena ni bora ndoto zote zisitimie, lakini hii ya kuwa Mrs. Jimmy naomba itimie kwa kweli. Yaani kila siku wanafanyaga sala ili tuzidi kuona na wapya kila dakika. Evadia mama na baba. Hivi kwa mfano nikienda kuishi mbali na wewe kwa takriban miaka 3 hivi, utaweza kutimiza hiyo ndoto yako ambayo unatamani sana itimie? Hapo sijakuelewa kabisa vizuri mpenzi wangu, unamaanisha kitu gani? Yaani kwa mfano sasa hivi nikienda Marekani kusoma na nikakaa kule miaka zaidi ya 3 hivi, je, utaweza kunisubiri ili nikirudi nije nikuoe? Na ni vipi utakuwa makini na utazingatia masomo yako ili ufanikishe ndoto yako ya kuhitimu shahada? Baby, sasa mbona unaniuliza maswali ya kunikomesha kama hayo? Kwa nini unasema hivyo? Wewe unajua kabisa kwamba swala la sisi kwa mbali kwa zaidi ya miaka hiyo haliwezi kutokea na wala halikubaliki kabisa. Ndio maana nimekuambia kwa mfano ikitokea hivyo utafanyaje? Hapo utakuwa umenikomesha sana baba. Ukweli ni kwamba nitaweza kutimiza ndoto zangu, lakini siku zote nitaishi na maumivu katika moyo wangu kwa sababu wewe utakuwa mbali. Swala la kukusubiri kusudi tuje tuoane, naamini nitaliweza vizuri tu, maana naamini kwamba distance does not matter kwenye mapenzi ya kweli. Lakini shida itakuja kwenye kutimiza ndoto za kuhitimu shahada. Nadhani unafahamu ni jinsi gani unanisaidia kulipa ada mpenzi na michango mingine ya chuo. Uwepo wako ndio unafanya niwe jeuri ya kusoma kwa bidii. Sasa ukiondoka ni mtu gani mwingine atafanikisha hayo yote? Kwa mfano hizo gharama zote nilikuwa nimeshazilipa kabla sijaondoka. Je, utaweza kufikisha malengo yako? Kwa kweli nitaweza, ndio. Lakini kwa nini umeleta mada kama hii mezani jamani Jimmy? Hakuna sababu yoyote ya msingi, lakini nilikuwa nataka kufahamu tu ujasiri wako endapo tungekuwa mbali mbali. Sawa. Lakini nikwambie kitu mume wangu, niambie na kusikiliza mke wangu. Imeandikwa kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Nakuomba sana baba, hili swala lisiweze kutokea kabisa, maana utaniua kwa mawazo pamoja na presha mwenzio. Sawa, liweze kutokea. Hebu tuendelee kusoma basi. Sawa baba. Ah, baba, mimi nimeshatokwa na muda kabisa sasa hivi ya kuendelea kusoma muda huu. Nguvu zote zimenisha kabisa. Acha kuanza vitu ambavyo tumevijadili bwana, maana haviwezi kabisa kutokea. Lakini kwa kuwa muda umetuacha, basi ni bora tuache kusoma na kisha tuondoke zetu sasa hivi hapa. Jimmy pamoja na Evadia walianza safari kutoka maeneo yale ya chuo kuelekea katika hosteli zao ambazo hawa walikuwa wanaishi katika maeneo hayo ya hosteli. Hatimaye ilikata miezi 3 tangu wanachuo mwaka wa kwanza waripoti pale vyuoni. Miezi ile ilitosha kabisa kwa wanachuo mwaka wa kwanza kwa wenyeji na kuzoea mazingira ya vyuo ambavyo walikuwa wanasoma. Ulifika ule wakati wa shamra shamra vyuoni ambapo wanavyuo waliokuwa wamebarikiwa vipaji katika michezo mbalimbali walipata nafasi maridhawa ya kuonyesha uwezo wao. Kulikuwa na mashindano ya kucheza na kuimba muziki, kucheza mpira wa miguu na wa mikono, na pia kulikuwa na michezo ya kuigiza vile vile. Tukio hilo lilifika kwenye mikono salama ya wanazengo ambao kila mmoja alikuwa amepanga kufanya kitu kwa ajili ya kumwonyesha bibi mama wake kwamba hakukosea kutoka naye kimapenzi.
Abdi alikuwa ni mtaalamu kwelikweli wa kucheza maigizo, kwa hivyo akataka kumpagawisha zaidi mrembo wake Queen kupitia maigizo ya filamu. Lakini pia Kanyiza, kama tunavyojua, alikuwa ni mtaalamu sana katika mpira wa miguu. Kule Azania alikuwa nahodha wa timu ya shule. Kanyiza pia alianza kumwonyesha Precious uwezo wake wa kusakata kabumbu. Bisho Diki naye alikuwa ni mtaalamu sana wa kuandika na kuimba nyimbo za mapenzi zilizokuwa na uwezo wa kuteka hisia za warembo wengi. Diki aliona hiyo ndio nafasi adhimu ya kuandaa kombola la maangamizi kwa ajili ya Lydia. Lakini sasa Ramsey alikuwa mguu nje mguu ndani kuhusiana na mashindano yale. Nafsi yake ilikuwa inataka ashiriki yale mashindano kwa sababu mpira ndio mchezo ambao alikuwa anaupenda zaidi, na pia alikuwa anajua sana kuchezea mpira kuliko hata mtu aliyeutengeneza mpira huo. Lakini pia alikumbuka maneno ya mama yake aliyomtaka achane kabisa na mpira, maana mpira ndio ulikuwa ni kitovu kikubwa sana cha matatizo kwake. Na mpaka kufika hapo Ramsey hakujua kabisa ni kitu gani yafuate kati ya matakwa ya moyo wake ama matakwa ya mama yake. Kunako chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM, michezo na burudani mbalimbali ilianza kurindima rasmi, ambapo shughuli za awali kabisa zilikuwa ni michezo ya kuigiza pamoja na mashindano ya kuimba na kucheza mziki. Katika sekta ya kucheza maigizo, Abdi alifanya vizuri kweli kweli, kwa hivyo akajikuta akiwa ananyakua zawadi ya kuwa mwigizaji bora wa kiume wa mwaka pale chuoni. Ushindi ule ulimfanya ajizore umaarufu pale chuo. Kwa hakika ule mpango wake wa kutaka kumpagawisha mrembo Queen ulitimia. Katika upande wa utunzi wa mashairi ya muziki pia kulikuwa na mafundi wawili ambao hawa walitokea kuteka hisia za wanachuo wengi. Vijana hao walikuwa na kijana Diki pamoja na superstar Arvin ambaye huyu alikuwa ni mwanachuo wa mwaka wa pili. Katika kinyang'anyiro kile Arvin aliweza kuwa mshindi wa kwanza, ambapo alifanikiwa kutetea tuzo yake ambayo alijinyakulia mwaka uliopita. Diki alikuwa ni mshindi wa pili ambapo naye pia alijinyakulia zawadi yake na pia alijikuta akiwa maarufu sana, na alikuwa ameshaziona zile dakika za ushindi kwa mrembo Lydia, na akaziona zile ni dakika za mwisho za ushindi kwa mrembo Lydia. Mara baada ya Arvin kuibuka mshindi, warembo wengi walimshangilia kwa shangwe kweli kweli. Kila mmoja alikuwa anatamani kumkumbatia Arvin. Jina la Arvin likazidi kuwa gumzo pale chuoni. Mara baada ya kumalizika kwa shughuli zile, Paula alimtafuta bebi baba wake Arvin kwa ajili ya kumpatia pongezi, na pia alikuwa amepanga kuongea naye ili warudishe penzi lao kwenye dira. Hongera sana kwa mshindi kwa mara ya pili tena, bebi baba wangu. Bebi baba wako? Wewe ulisema kwamba unitafuti tena kisa umeambiwa kwamba natoka kimapenzi na Zuchu wewe au? Sasa imekuwaje leo umeamua kunitafuta? Alvin, hivi ni kweli kabisa unipende tena mpaka unaamua kunichanganya na wanawake wengine kweli? Nisikilize Paula, nilishakwambia sana kwamba mimi ni star kwa sasa hivi. Swala la wewe kutaka kunipangia watu wa kuongea nao haliwezekani kabisa, na nishakwambia kwamba milango iko wazi. Ukiona sijatulia basi ni ruksa, unaweza kuachana kabisa na mimi. Arvin, najua unafanya hivyo kwa kuwa unafahamu kwamba nakupenda. Hivi kwa mfano mimi ningekuwa nakufanyia hivyo ambavyo unafanya, ungekuwa unajisikiaje? Ningejisikia fresh tu. Mimi mbona sina muda wa kukufuatilia unapozungumza na wanaume wengine? Sina huo muda. Sawa. Malipo ni hapa hapa duniani. Wewe unajifanya ni superstar. Basi ngoja tuishi kistar zaidi. Usinifokee. Fanya chochote kile bwana, kwani lazima unipende mimi? Sawa baba, umeshinda wewe. Mara baada ya kumalizika kwa zile burudani za awali, kilichokuwa kinasubiriwa sasa ni mashindano ya mpira wa miguu ambayo haya yalikuwa yanaongoza kwa kupendwa zaidi na wanachuo takribani wote. Kila mtu alitega macho yake na masikio yake kuelekea siku iliyokuwa inafuata, ambayo hii ndiyo ilikuwa ni siku rasmi kabisa ya viwanja kutimua vumbi. Ratiba za michezo zilipangwa kulingana na kozi husika, ambapo wanachuo mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho waliokuwa wanasomea kozi ya aina moja basi walikuwa wanaungana kuunda timu moja kwa ajili ya kuungana na wanachuo wa kozi nyingine. Kila nahodha wa timu husika alipita madarasani kukusanya majina ya wachezaji ambao hawa wangeunda timu imara. Katika kozi ambayo Ramsey alikuwa anasoma, ilichukua wachezaji wanne tu wa mwaka wa kwanza akiwemo Kanyiza pamoja na Ramsey mwenyewe. Wachezaji wengi walikuwa ni wanachuo wa mwaka wa pili na watatu. Kitu pekee kilichomfanya Ramsey amue kushirikiana mashindano zilikuwa ni zawadi ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa mshindi katika mashindano hayo, lakini pia kulikuwa na zawadi ya fedha za kutosha tu kwa mchezaji bora wa mashindano pamoja na mfungaji bora. Kwa hivyo Ramsey alikuwa anatamani kweli kweli zile pesa, lakini pia mashindano hayo yalikuwa yanafanyika kila mwaka pale chuoni kwa udhamini mkubwa sana wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete. Kwa Kwa hivyo Ramsey aliona kwamba ilikuwa ni heshima sana kama angeshiriki na angeonyesha uwezo wake mbele ya mheshimiwa rais mstaafu. I'm so sorry mama. I have to do this. Hayo ndio alikuwa na maneno pekee ambayo Ramsey alitamka mara baada ya kukiuka matakwa ya mama yake ambaye alimsihi sana asicheze mpira, maana mpira ndio ilikuwa ni kitovu kikubwa sana cha misukosuko ambayo inamkutaga kwenye safari yake ya kimaisha. Maana akicheza mpira warembo wengi sana wanatokea kumpenda, na wakimpenda warembo wengi ndio safari yake ya kimaisha inavyokutwa na misukosuko hapo. Kama unavyojua ni kwamba umaarufu unaponza baadhi ya watu. Swala la Paula kuteswa na Arvin likafika katika meza ya marafiki zake ambao ni Lydia, Queen pamoja na Precious. Kila mmoja alijaribu sana kumshauri Paula kitu cha kufanya kuhusiana na Arvin. Paula, maamuzi magumu siku zote huleta heshima, unajua. Mimi nakusihi uachane kabisa na Arvin ili urudishe heshima yako mwenyewe. Unaweza kuwa single na maisha yakaendelea kama kawaida, ama anzisha mahusiano mapya kabisa, maana wewe ni mzuri na umekuwa maarufu sana hapa chuoni. Kila siku unatongozwa na watu wengi tu, na watu wamekuwa na wakatalia kisa huyo huyo Arvin asiyejua thamani yako wewe. Move on bestie. Kwa nini unaendelea kuteseka? Yalikuwa ni maneno ya Lydia kwenda kwa Paula. Kwa upande wangu mimi sina chochote ambacho naweza kukushauri besti, maana baadaye mnaweza kuja kupatana alafu nije kuonekana mimi mnafiki kwenye mapenzi yenu bure. Acha nikae kimya tumie, maana hata nikizungumza najua kuachana mwezi kamwe. Queen naye alizungumza vile kile ambacho alikuwa anakiona kwamba kilikuwa ni sahihi. Mimi nilikuwa na wazo moja ambalo linaweza kukusaidia Paula. Kwa zuga ni tena Precious. Ni hivi. Unajua Arvin bwana anakutesa kwa sababu anaona kila siku nampembeleza sana. Hiyo ndio sababu inayompatia kiburi akiamini kwamba wewe huwezi kuishi bila yeye. Na hata kama akikusaliti mbele yako ila bado wewe utamwomba msamaha vile vile. Kwa hivyo unanishauri nini? Ili kumrudisha Arvin unatakiwa umuonyeshe kwamba wewe ni wa thamani na unapendwa na wanaume wengi wenye mvuto na walio bora na mastaa zaidi ya yeye. Kwa hivyo unatakiwa uanzishe mahusiano mapya na mtu mwingine, lakini utakuwa unaigiza tu. Lengo kubwa ni kumrudisha Arvin wako. Hilo nalo ni wazo, lakini shida ni kumpata huyo mtu wa kumwigizia ni nani, na atakayekuwa ni maarufu kushinda Arvin ni nani? Paula alizungumza bila akiwa anaonekana kukubaliana na wazo la Precious. Mbona watu wanaokutokoza na wengi tu Paula? Ama mtumie rafiki yako wa mwaka wa kwanza yule ambaye ni rafiki wa bibi mama wangu Kanyenza yule? Naamini kwamba yule anafaa vizuri tu. Kwanza ni bonge la handsome kuliko hata Arvin. Precious alizungumza vile. Eti nini? Unamaanisha kwamba Ramsey? Yaani Ramsey. Nikimuigizia Ramsey haitaweza kabisa kumshtua Arvin, kwa sababu Ramsey hana umaarufu wowote hapa chuo. Lakini pia unajua kabisa jinsi gani watu wanavyofuatilia habari zangu. Kwa hivyo wataona kama nimeishiwa hivi. Ni sawa na kutoka kupanda ndege na kwenda kwenye baisikeli. Ina kutoka kwa Arvin na kwenda kwa Ramsey. Ni lazima hata watu watanicheka maana nitakuwa nimeshusha thamani yangu. Sawa basi, mtafute Diki ambaye alikuwa mpinzani wa Arvin kwenye tuzo za kuimba muziki. Precious aliendelea kuzungumza vile. Wakati hayo yote akiwa anaongeleka, Lydia pamoja na Queen walikuwa wametulia tu wanasikiliza mikakati ambavyo ilikuwa inapangwa. Lakini ilipokuja swala la kumtafuta kijana wa kumuingizia mapenzi, Lydia hakufurahishwa kabisa na swala hilo, akaamua kuvunja ukimya na kuzungumza. Precious, hebu acha kumshauri mwenzako ujinga kama huo. Hiyo ni dhambi kabisa mnaitengeneza kwa Mungu wenu wenyewe. Hivi kwa nini mnapanga kutesa hisia za watu wasiokuwa na hatia eti kwa ajili ya kufurahisha tu nafsi zenu? Hivyo najua maumivu ya kuigiziwa kwamba unapendwa wakati upendwi. Kwa nini mnataka kumzamisha kwenye mapenzi ya kijana watu alafu mwisho wa siku abaki mpweke tu? Hiyo njia haitakuwa sahihi kabisa. Sio vyema kucheza na hisia za mtu. Bwana, usitufoke bwana. Hivi Lydia, unapata wapi ujasiri wa kutetea hisia za wanaume wewe? Wewe umesalitiwa na hawa wanaume wewe ama? Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini Dusuzi alikusaliti wewe? Bibi kaa ukijua kwamba wanaume wote baba yao ni mmoja tu. Ndio maana wote wana tabia ya kuchezea hisia zetu. Kwanza Lydia itakuwa na hofu ya kumpoteza Diki huyo. Maana Abdi ameniambia kwamba Lydia na Diki ni wapenzi, lakini wameamua kuficha mapenzi yao kimya kimya. Queen alitoboa siri ile ambayo aliambiwa na mpenzi wake. Ile taarifa ilimshtua sana kila mmoja, kuanzia Precious, Paula na hata Lydia mwenyewe. Eti mimi na Diki ni wapenzi? Hayo mapenzi yalianza lini? Kwa makubaliano gani? Na misingi ipi ilitumika mpaka nikubali kwa mpenzi wa Diki? Hayo yalikuwa na maswali ambayo yalikuwa yanajirudia rudia kichwani kwa Lydia mwenyewe.
Hapo alianza kuhisi labda Dick ndio alikuwa amewatangazia marafiki zake hizo taarifa. Na leo ndio nimeamini kwamba makweli mapenzi ni upofu. Hivi Lydia, una akili timamu kweli wewe? Yaani umetoka kumkataa Chris mwenye pesa zake na umaarufu wake hapa chuo. Kila siku anabadili magari ya kuja nayo hapa chuo, alafu naenda kumkubalia Dick. Paula alizungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa anampumbaza rafiki yake. Msikiliza Paula, ushasema pesa zake na magari yake, sasa mimi ananihusu kitu gani? Kama unamuona Chris na bonge la bwana, basi mwambie awe ni mpenzi wako wewe. Alafu kuhusu taarifa za huyo Dick hazina ukweli wote ule, naomba mzipuuze kabisa. Kati ya Chris na Dick hakuna hata mmoja ambaye mimi nampenda kati yao. Muda ukifika mtamuona kwa macho yenu yule ambaye mimi nampenda. Lydia akazitema cheche za moto kwa marafiki zake. Yajayo kweli yanafurahisha, lakini kumkataa Chris na upumbavu uliopitiliza kabisa. Maana wanawake wengi hapa chuoni tunatamani sana kupendwa na Chris ama Harvin, lakini ndio hivyo, bahati hatuna kabisa. Precious alizungumza vile. Kwani wewe na mpenzi wako Kanyinza sasa hivi au? Sasa na kwa nini unatamani kutoka kimapenzi na Chris? Lydia alimuuliza vile Precious. He, kuwa na mpenzi bongo hapa. Yaani Chris hata akinifuata sasa hivi kwa lengo la kuwa kimapenzi na mimi, basi Kanyinza nampatia virago vyake mchana kweupe kabisa. Hakuna hata mmoja wa kufananisha na Chris hapa chuoni hapa. Mwanaume ni pesa bwana. Mwanaume ana pesa yule. Mwanaume anabadilisha magari. Ni maarufu kuanzia chuo mpaka huko uraiani. Anajuana na mastaa wakubwa wa muziki, lakini pia ni mtoto wa kishua kweli kweli. Sasa ni kwa nini niumize kichwa kwa mwanaume ambaye anategemea 500,000 ya bomu tu kila baada ya miezi miwili? Sawa mwaya. Sali sana. Pengine Mwenyezi Mungu atakuletea huyu Chris ambaye unamtaka. Lydia alifunga vile mjadala kwa kauli hiyo. Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu na wanachuo wote iliwadia. Ilikuwa ni siku maalum kabisa ambayo kulikuwa na pata shika ya nyasi kukatika, vumbi kutimka na jasho kumwagika katika uwanja wa mpira wa miguu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hamu kubwa ya wanachuo wote ilikuwa ni kutaka kujua ni kozi gani itanyakua ubingwa wa mashindano hayo kwa mwaka ule, na ni vipi kuhusu tuzo za mchezaji bora na mfungaji bora, nani atazichukua tuzo hizo? Wengi walikuwa wanaamini kwamba bingwa wa mwaka uliopita angeweza kuchukua tena taji hilo kwa mara nyingine. Hiyo yote ni kutokana na kozi hiyo kuwa na wachezaji maarufu. Kozi ambayo ilikuwa ni tishio katika mashindano hayo ya mpira wa miguu ilikuwa ni kozi ya walimu, Bachelor of Art with Education. Kozi hiyo iliweza kutawazwa kuwa mabingwa wa mashindano hayo kwa mwaka uliopita, na pia iliweza kutoa mchezaji na mfungaji bora wa mashindano pia, ambaye huyu alijizolea umaarufu mkubwa sana na kupachikwa jina la Messi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga na kuchezesha timu. Ratiba na mpangilio wa mechi ulikuwa kama ifuatavyo. Kulikuwa na jumla ya timu 10 ambazo hizi ziligawanywa katika makundi mawili. Kila kundi kulikuwa na timu 5. Timu zilizopo kwenye kila kundi zilitakiwa kupambana zenyewe na mwisho wa siku zipatikane timu mbili ambazo hizi zitaongoza kundi A kwa kushinda pointi nyingi na kisha zitaenda kucheza hatua ya nusu fainali na timu mbili nyingine zilizoongoza kwenye kundi B. Bingwa mtetezi ambaye ni timu ya wanafunzi wa kozi ya ualimu ilikuwa katika kundi A, lakini pia kozi ambayo alikuwa anaisoma Ramsey ya Information and Communication Technology ICT ilikuwa ni kundi B. Viwanja vilianza kutimua vumbi rasmi. Mechi za kwanza kupigwa zilikuwa ni za kundi A. Kwa hakika mashindano yale yalifurahisha sana nyoyo za watu, kwa sababu ilionekana dhahiri kabisa kwamba mwaka ule timu zilikuwa zimejipanga kweli kweli. Lakini soka lilikuwa linapoteza radha pindi Messi wa Bongo alipokuwa anashuka dimbani na timu yake ya wanafunzi wa walimu, kwa sababu katika mechi zao mbili za kwanza walifanikiwa kushusha kipigo kitakatifu kwa wapinzani wao, na huku kijana Messi alikuwa anafanikiwa kufunga jumla la magoli 5 kwenye mechi mbili za mwanzo. Tukirudi katika upande wa kundi B, kozi ya Ramsey iliingia dimbani kwa mara yake ya kwanza kabisa kukabiliana na kozi moja ya sayansi na afya. Kwa kuwa kocha alikuwa hajawahi kabisa kumwona Ramsey akiwa anacheza mechi, kwa hivyo hakumpanga kabisa kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu nambari yake ilikuwa inachezwa na mchezaji ambaye huyu alikuwa ni tegemeo wa timu nzima. Upande wa Kanyinza yeye alianza kwa sababu nambari yake haikuwa na mpinzani. Mpaka kufika dakika ya 75 timu ya Ramsey ilikuwa nyuma kwa goli 1-0, na hakukuwa na dalili yoyote ya kusawazisha goli hilo kwa sababu muda wote walikuwa wanashambuliwa wao tu. Kanyinza alijaribu sana kumpatia kocha ishara ili ikiwezekana Ramsey aingie uwanjani, lakini kocha hakuona kabisa umuhimu wa kumtoa star wa timu eti amwingize Ramsey. Jukwaa la mashabiki upande wa kozi ya ICT likiongozwa na warembo kama Paula, Lydia, Zuchu, Precious na Queen Lilionekana kuwa kimya kabisa kwa sababu hakukuwa na matumaini yoyote ya wao kushinda mechi ile. Kwa bahati mbaya sana kwa kocha, lakini bahati njema kwa Ramsey, yule jamaa aliumia mnamo dakika 78. Kwa hivyo hakuweza kabisa kuendelea na mchezo, nafasi yake ikachukuliwa na Ramsey. Mashabiki ndo walizidi kupoteza kabisa matumaini mara baada ya kuumia kwa mchezaji wao tegemezi ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Reusi Koke, yani Rubeni. Jamani, yule si Ramsey yule jamani? Paula aliuliza vile kwa mshangao. Ndo yeye. Kumbe ni mchezaji wa mpira eh? Da, kweli kozi yetu haina wachezaji wa mpira jamani. Yaani mpaka Ramsey ndo anaingia uwanjani. Tumekwisha kabisa. Queen alizungumza vile kwa dharau kweli kweli. Tulia na jamani, tumwangalie labda atarudisha goli ambalo tumefungwa. Lydia alizungumza vile. Yaani kama Ruben mwenyewe ameshindwa kurudisha ile goli alafu ni star mkubwa sana hapa shuleni. Hii mechi tukubali tu kwamba tumefungwa. Yule aliingia hana maajabu yoyote ya kumzidi Ruben yule. Zuchu alichangia mada ile kwenye ile jukwaa la mashabiki. Jamani, nyie hamjui vizuri Ramsey nyie. Kanyenza aliniambia kwamba uwezo wa Ramsey kwenye mpira hakuna kumfikia hapa chuo. Tusubiri tuone atafanya kitu gani, tusimdharau. Precious alizungumza vile. Wakati mashabiki wanaendelea tu kuzungumza, mambo yalibadilika ghafla kule uwanjani. Ilikuwa ni mara baada ya Ramsey kupokea mpira wa krosi, pasi iliyotoka kwa saiba wake Kanyinza. Ramsey akaupiga mpira ule juu kwa juu kwa staili ya tiki-taka kwa sababu lango la wapinzani wake alikuwa amelipatia mgongo. Golikipa hakujisumbua kabisa hata kurukia mpira ule kwa sababu hakutarajia kabisa kama Ramsey angepiga tiki-taka kwenye mazingira kama yale. Mpira ule ulikwenda moja kwa moja wavuni mnamo dakika ya 83. Hakuna aliyeamini kama jamaa angefunga goli zuri kama hilo. Watu wote uwanjani mpaka mashabiki wa timu pinzani walisimama na kuanza kushangilia goli hilo la Ramsey. Baadhi ya watu walianza kusikika wakisema kwamba hilo ndio litakuwa ni goli bora kabisa la mashindano yote, ingawa ndio kwanza mechi zilikuwa zinaanza katika mashindano hayo. Vijana wa kozi ya Ramsey ya ICT waliamka kutoka usingizini, nguvu ziliwajaa upya mara baada ya Ramsey kuingia na kuteka dimba pale uwanjani. Dakika ya 89 Ramsey alipokea pasi kutoka katikati ya uwanja na kisha alianza kuukokota kwa kasi ule mpira kuelekea langoni mwa mpinzani wake. Alijipendekeza beki wa kwanza akalambwa chenga maridadi kabisa. Akaja beki wa pili naye akapigwa chenga ya mwili. Wakabaki mabeki wawili kwenye penalty box ambao hawa waliona njia sahihi ya kumpokonya mpira yule jamaa ilikuwa ni kumfuata kwa pamoja wote wawili. Lakini sasa Ramsey alikuwa na akili ya mpira kuliko hata nguvu. Alichokifanya ni kuwapitisha katikati ule mpira na kuwafanya mabeki wale wagongane wenyewe na kisha walianguka chini pale pale. Hapo sasa dua na sala za mashabiki kozi ya sayansi na afya zilielekea kwa golikipa wao tu kwamba awaokoe, lakini sala zao hazikuwa na nguvu kabisa mbele ya uwezo mkubwa kabisa wa Ramsey akiwa na mpira. Golikipa alikuja kushtuka wakati mpira umepita katikati ya miguu yake na kisha Ramsey akamzunguka yule kipa. Kilichobaki ni Ramsey na nyavu tu. Kwa pozi na dharau kubwa, jamaa akausimamisha ule mpira katikati ya mstari wa goli, na huku alikuwa ameukanyaga kwa juu na kisha aligeukia nyuma ambako alikuwa ametoka, na huku alikuwa anawataka wapinzani wasogee ili kusudi wampokonye ule mpira. Nani angeweza kuwahi kuzuia ule mpira? Wapinzani wenyewe walikuwa wamesusia kufuata ule mpira. Ramsey akaona isiwe kesi kwa sababu jamaa walikuwa wamegoma kabisa kwenda kuokoa, akaamua kusogeza kwa kisigino ule mpira moja kwa moja kuingia wavuni. Kwa mara nyingine tena fundi wa mpira Ramsey aliweza kuwainua mashabiki uwanja mzima. Kila mtu aliyefika uwanjani alikuwa anataja jina la Ramsey tu, hata wale waliokuwa hawalijui jina lake waliweza kuuliza jina la mtaalamu huyu alikuwa anaitwa nani. Filimbi ya mwisho kabisa ilipulizwa na mwamuzi yani refari, ambapo ICT waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Magoli yote ya ICT yalifungwa na Ramsey Innocent, japo alikuwa ameingia na kucheza kwa dakika 12 tu, lakini alikuwa amefunga magoli mawili na kuwa man of the match. Paula, Queen, Precious, Zuchu pamoja na Lydia, shangwe zilikuwa ni kama zote hivi. Alafu anaonekana ni handsome kweli kweli jamani. Yaani lazima nimuombe tutoke dina kesho pale Mlimani City. Sio kwa raha hii ambayo umenipatia leo jamani. Alisikika mmoja kati ya warembo pale chuoni ambaye sura yake haikuonekana. Yote ilikuwa ni kutokana na msongamano wa watu. Huyo ndo Ramsey bwana. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife. Mimi naitwa Felix.